Alhayatu lan tu'tiyaka kulla ma tuhibbu, haya maisha ya duniani hayawezi kukupa kila unachokipenda. Sikiliza vizuri hapo, haya maisha ya duniani hayana uwezo wa kukupa wewe mwanadamu kila unachokipenda. Lakini alqanaata, lakini kule kuridhika na kutosheka kwa kile ulichopewa na Allah jalla fi ula, tajaluka tuhibbu kulla ma ladaika, hii inakufanya wewe unapenda kila ambacho ulichopewa na Allah. Lakini sharti uwe na sifa yani kuridhika na kutosheka. Kaannaka tamliku baina yadaika kulla shay'in, unakuwa kama kwamba unamiliki kwenye dunia kila kitu kipo kwenye mikono yako. Sharti alqanaatu, uwe na sifa ya kukinai na kuridhika na kutosheka. Jiulize swali, kwa nini wewe umeandikwa kazi kwenye kampuni, lakini ikija ikitokea hali unajiingiza unaiba kwenye kampuni mzigo wa wenyewe? Jiulize swali, ni kwa nini? Kwa nini unaiba? Ni kwa sababu umekosa sifa ya kukinai katika nini? Katika moyo wako. Kama kweli una sifa ya kukinai, hata kama mfano umekuta mzigo wa pesa umekaa vibaya na unajua wazi huyu bosi hizo pesa alizokuwa nazo, huu mzigo huu hawezi kujua kama ameangusha kiasi hiki cha pesa. Kama una sifa kweli ya kukinai, wallahi ule mzigo utauchukua utaurudisha kwa mwenye kampuni. Je, lawezekana hilo? Sinauliza, lawezekana? Wapo vijana wanasema ndoto haiwezekani shehe. Bosi ametoka pale haraka haraka, mwenyewe atoa simu namna hii, halo halo, kumbe katika kuvuta namna hii kibunda cha pesa kimeanguka shehe, pa 300,000 shehe. Na wewe ndio mzee uko red handed, wamuona bosi ndo ameangusha pesa ile, inakuwaje hapo sasa? Kama kweli una sifa ya kukinai utamuita bosi, bosi umeangusha bwana. Lakini kama sifa ya kukinai hauna, shehe, siku zote nimekuja hapa natafuta pesa, nabeba mitungi ya mafuta, nahangaika, mikono yameasugu, leo naona 300,000 hivi hivi ziko nje nje, alafu eti bosi bosi. Bosi wa kutokea wapi bwana? Afana alaiki wallahi, kufa hakuna breki, watia mfukoni safari. Tena watu wakija kiulizwa, yani kama sio umekauka mtoto wa kiume. Subhana al-Malik al-Quddus.